Leo hautarudi kama vile umekuja, hata kama ulikuwa umekatwa. Ya. Tena ukuhani wa kifalme una kesho yako kuliko baba yako, hata kama ulitelekezwa. Yuko Mungu anayetengeneza kesho ya mtu. Shida ni pale unapokuwa umekufa ndani yako. Unapokufa ndani yako ni vigumu sana kuona Mungu anafanya kitu mpaka afufue, aachilie message kama ya leo kwamba kumbe hapa sio mahali pangu, kuna mahali Mungu anataka nifike, kuna kiwango mbingu zinataka nifike. Halafu unasikia kuinuka, halafu utakapoinuka utasikia sauti ya Bwana. Nataka unisikilize. Iko nguvu iliyotenda kazi katika kumfufua Yesu, itafufua kila kitu ndani yako. Hata kama ulikuwa unawaza kwa udogo, nimesema utatoka hapo unawaza kwa ukubwa sana. Kama unanisikia sema amina yenye uhai zaidi. Lakini mchana wa leo ninasema pokea anointing ikafufue, ifufue maisha yako, ifufue huduma yako, ifufue ndoto zako. Ya. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu.